Dunia huwa haishi vituko. Kule California imebainika kwamba damu ya vijana wadogo inaweza kuwafanya watu wenye umri mkubwa au wazee kurudia kuwa na ujana wao na pia kuwaondolea makunyanzi yao ya ngozi. Imebainika kwamba damu ya vijana wadogo inaweza kuwafanya watu wenye umri mkubwa au wazee kurudiwa na ujana wao na pia kuwaondolea makunyanzi yao ya ngozi. Hilo limegunduliwa na mtaalamu mmoja wa tiba ya kuongeza damu katika mwili wa binadamu aliyesema kwamba lita 1.5 tu ya damu ya kijana inatosha kabisa kumfanya mzee kuwa kijana. Dr. Jesse amesema jambo hilo limeonyeshwa na matokeo ya utafiti huo ambaye ameuita Ambrosia, ambapo kundi la wazee waliowekewa damu ya vijana wenye umri wa kati ya miaka 16 hadi 25 lilionyesha mabadiliko mazuri. Mabadiliko walioonyesha wazee hao ni pamoja na kuwa sharp katika kufanya mambo yao, kurejea kwa rutuba ya ngozi zao na kuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri na kufanya maamuzi ya haraka kama vijana. Lakini sasa alitakiwa abainishe pia ni vijana wa wapi. Lakini kuna vijana unakuta kijana kisha kuwa mzee. Na huko kwetu kuna kijana ukimwangalia unaanza kumuuliza mwenzako ana miaka mingapi yule? Unaambiwa bwana ana 24. 24 mbona anaonekana kama ana 60? Yeye akiamka asubuhi mpaka usiku ni maji ya mende. Muda wa kupumzika hana, chakula hali vizuri. Taacha kuzeeka alafu chukua damu yake umwekee mzee wa watu. Unataka mzee aavio haraka. Mzee aachane na dunia mapema. Kisa aliongezewa damu ya kijana fulani. Kule India, mwanamke mmoja nchini India amepigwa kwa magongo na mashemeji pamoja na wakwe zake ni kwa kosa la kujifungua mtoto wa kike wakati alipewa kitita cha fedha ili asijifungue mtoto wa kike. Meena, mwanamke mwenye umri wa miaka 35, alipigwa na magongo muda mchache tu baada ya kurejea nyumbani toka hospitali alikojifungua mtoto wa kike. Likiripoti mkasa huo, gazeti la Hindustan Times limesema wakati akiwa mjamzito, Meena alipewa shilingi milioni 19 za Kitanzania na wakwe zake ili afanye kila linalowezekana ujauzito wake usilete mtoto wa kike katika familia hiyo. Lakini aliporejea nyumbani kwa wakwe zake huku akiwa amejifungua mtoto wa kike, shemeji zake, wakwe zake pamoja na ndugu wengi wa familia na marafiki walimshambulia kwa magongo na kumsababishia maumivu makali yaliyomfanya azimie. Kwa sasa familia yote ya wakwe zake pamoja na majirani waliotuhumiwa kumshambulia Meena katika mji huo wa Katale wanashikiliwa na polisi, huku nao wakiwa wameshushiwa mkongoto wa kutosha na wanawake waliokasirishwa na jambo hilo. Saa 2:05, saa 2:05. Hayo ndio mambo ya kwa wenzetu. Wewe unampa mtu hela eti afanye kila linalowezekana. Anafanyaje kila linalowezekana? Ni saa 2:05. Waungwana, mtakubaliana nami ya kwamba kuna watu ukienda kuwatembelea nyumbani kwao unaweza kutoka hapo na kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Ndio maana kuna watu wengi, we mcheki tu rafiki yako bwana, hasa ambao wako single wanakuja kukutembelea, utasikia bwana, natoka muda si mrefu, tukutane sehemu fulani. Sasa anakuambia na shughuli anatoka, lakini hiyo sehemu aliyokuambia mkutane naweza mkamaliza siku nzima. Huko alikokuwa anakwenda haendi. Kikubwa tu hataki utie mguu nyumbani kwake ukajua namna ambavyo anaishi pale ndani. Sasa nikwambie, kuna mtu ukienda kumtembelea unaweza ukachomoka moja kwa moja kituo cha polisi ambacho kiko karibu nawe. Maana kuna watu karibu vitu vyote anavyovitumia nyumbani kwake. Kuna mtu au watu vitu vyote anavyovitumia nyumbani kwake hajanunua hata kimoja, bali alikwapua toka katika shughuli mbalimbali alizoalikwa au kushiriki. Kuna mtu ukifika nyumbani kwake unakuta kijiko kina nembo ya hoteli fulani, sahani, glasi, bakuli navyo ni hivyo hivyo. Ukifanikiwa kutupia jicho chumbani kwake utaona kitanda kimetandikwa shuka jeupe pe, lakini lina nembo ya hospitali fulani. Yaani mwamba alipolazwa siku aliporuhusiwa akaondoka na shuka pamoja na foronya. Kuna watu wana roho ngumu kwelikweli, na usingizi unapita mzuri na ndoto anaota. Ukicheki taulo lina nembo nyumba fulani ya wageni na hana hofu, ndio kwanza ananenepa kwa raha zake. Kufupisha story ni kwamba kuna mtu akikuchangia 100,000 katika shughuli yako, siku ya sherehe ukumbini lazima aondoke na vijiko, uma, visosi na glasi. Alichoshindwa kuondoka nacho ni ukumbi tu.